Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rabbi alladhi khalaqana wa awjadana wa ja'alana minal muslimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Shahadatan nadakhiruha liyawmin yaqumu an-nasu fihi lirabbil alamin. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Ashhadu annahu adda al-amanata wa balagha ar-risalata wa nasaha al-umma wa jahada fillahi ta'ala haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Qala alayhi salatu wassalam: inna ahsana alhadithi kitabullahi tabaraka wa ta'ala, wa khayra alhadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa sharra alumuri muhdathatuha, wa kulla muhdathatin bid'a, wa kulla bid'atin dalala, wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na ihsani zake kwetu. Miongoni mwa fadhila na ihsani hizo kutukusanya katika hii moja ya nyumba zake tukufu kwa ajili ya kudarasishana kitabu chake kitukufu katika kile kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala kama alivyotukusanya mahala hapa, basi kwa fadhila zake akatujumuishe na kutukusanya pamoja na watu wema kesho akhira peponi, innahu arhamur rahimin. Darsa letu bado linaendelea katika suratu Yunus, na darasa letu lililotangulia lilisimama katika aya ya 46, na kwa maana hiyo leo tutaondokea aya ya 47. Allah tabaraka wa taala katika aya ya 47 anasema, walikulli ummatin rasulun, na kila umma katika nyumati alizozipeleka Allah subhanahu wa ta'ala kuishi katika dunia, katika kila umma ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuweka katika dunia, umati huo Allah aliupelekea mtume.
Walikulli ummatin, na kila umma katika nyumati ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka katika dunia, rasulun, ameupelekea mjumbe umati huo. Fa idha jaa rasuluhum, atakapokuja mtume wao, qudhiya bainahum, ndiyo panahukumiwa baina ya umma huo, bilqisti, panatolewa hukumu ya Allah kwa uadilifu. Wahum la yudhlamun, na watu hao hawadhulumiwi. Allah tabaraka wa taala anasema watu hao hawadhulumiwi. Tayib, anasema hivyo subhanahu wa ta'ala, walikulli ummatin, na kila umma katika nyumati ambazo subhanahu wa ta'ala amezipeleka, rasulun, Mwenyezi Mungu ameupelekea umma huo mtume, ameupelekea umma huo mtume. Atakapokuja mtume huyo akawaamrisha na kuwakataza, watakaotii watapata salama, watakaokataa amri ya Mwenyezi Mungu hao Mwenyezi Mungu anawachukulia hatua. Ndiyo anasema fa idha jaa rasuluhum, anapokuja mtume wao ummati huo, ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapitisha maamuzi yake kwa kuwahukumu baina ya umma huo. Katika tafsiri anasema walikulli ummatin, na kila umma katika nyumati ambazo Mwenyezi Mungu amezipeleka, basi katika kila umma Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapelekea mtume wa kuwaongoza na kuwaelekeza dini ya Allah. Ay walikulli ummatin minal umami rasulun ursila, kuna mtume amepelekwa lihidayatihim, kwa madhumuni mamoja tu ya kuwafahamisha dini, kwa madhumuni mamoja tu ya kuwafahamisha anayestahiki kuabudiwa, kwa madhumuni moja tu namna gani waishi katika dunia ili wakapate salama akhera wanakokwenda. Lihidayatihim fa idha jaa rasuluhum, atakapokuja huyo mtume aliyopelekwa kwa ummati huo, qudhiya bainahum bilqisti, panahukumiwa baina ya umma huo kwa uadilifu. Qala Mujahidu, mmoja wa wana wazuoni wa tafsiri anasema Bwana Mujahid, yaani maamuzi yenyewe anayoyakusudia Allah yaumal qiyama, ni maamuzi ambayo yatatokea siku ya Kiyama, bainahum, atakayoyahukumu Mwenyezi Mungu baina yao bila adili. Kwa maana siku ya Kiyama hakuna umma utakaohukumiwa kabla kwanza kuja mtume wao kutoa ushahidi. Kwa hivyo watahukumiwa baada ya kuletwa mtume wao. Qala Ibn Kathir, Imamu Ibn Kathir yeye anasema fakullu ummatin, kila umma tu'radu ala Allah, utapelekwa kwa Allah bihadrati rasuliha, kwa kuwepo mtume wa umma huo.
Wa kitabu a'maliha, watapelekwa umma huo na kitabu kilichokusanya matendo yao, min khairin wa sharrin, kama kheri kama shari. Shahidun alaiha, huyo mtume atakuwa shahidi juu ya umma huo. Wa hafadhatuhum, pia wataletwa na wale malaika waliokuwa wakihifadhi matendo yao. Minal malaikati, katika malaika, shuhudun aidha, na wao wataletwa hali ya kuwa mashahidi vile vile. Wa hum la yudhlamun, Allah anasema na watu hao hawatadhulumiwa siku ya Kiyama. Mitume wamepelekwa wengi katika nyumati tofauti tofauti, bali waliotajwa katika Qur'ani wanajulikana, lakini idadi ya mitume mirsali inajulikana, bali wako na manabii wanajulikana. Lakini pamoja na mitume wote waliotajwa katika Qur'ani na wengine ambao wametajwa katika hadithi, mtume anaambiwa na Mola wake katika jumla ya mitume tuliyowapeleka, minhum man qasasna alaika wa minhum man lam naqsus, kuna mitume ambao habari zao tumekueleza kupitia Qur'ani na wahai mbalimbali ambazo Allah mwenyewe ametaka kumfahamisha mtume wake. Lakini kuna mitume wengine Allah subhanahu wa ta'ala hakumfahamisha mtume wake kwa sababu hawakuwa na umuhimu kutajwa kwetu sisi ummati Muhammad. Hatujifunzi chochote kutoka katika maisha yao. Hiyo ndiyo sababu ambayo hawakutajwa. Lakini kama ilivyothibiti katika Suratu Fatir, Allah anasema wa in min ummatin, hakuna ummati wowote illa khala fiha nadhir, isipokuwa ummati huo uliendewa na mkhofishaji, uliendewa na mtume wa kuwafahamisha dini ya Allah. Kwa nini Mwenyezi Mungu aliwapeleka mitume hao? Anasema tena katika Suratu Isra, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatukuwa sisi wenye kuwaadhibu watu wa umma wowote wa taifa lolote, hatta nab'atha rasula, mpaka kwanza tumpeleke mtume awafahamishe tauhidi ya Mola wao, awafahamishe namna ya kumwabudu Mola wao. Wasipotekeleza hao, sasa Mwenyezi Mungu huwaadhibu wakiwa hawana hoja ya kujitetea, kama alivyosema katika Suratu Nisai, rusulan mubashirina wa mundhirina, mitume amewapeleka Allah subhana katika hali ya kuwa ni wabashiriaji wa wale watakaoamini, wa mundhirina, na ni wahofishaji pia kwa wale watakao kwenda kinyume na amri za Allah. Amewapeleka mitume hao lialla yakuna linnasi hujjatun ba'da rusuli, ili watu wasiwe na la kusema baada ya kupelekwa mitume, kwa nini hukuacha ulevi? Baada ya kupelekwa mitume, kwa nini hukuacha zinaa? Baada ya kupelekwa mitume, kwa nini hukuacha wizi? Baada ya kupelekwa mitume, kwa nini ulikuwa mshirikina? Itakuwa jawabu mtu hana Kwa sababu haya mitume wote waliokuja wameyafikisha kwa wale waliotakiwa wawafikishie ujumbe. Kwa hivyo subhanahu wa ta'ala, hakuna umma katika nyumati zilizotangulia isipokuwa umma huo umepelekewa mtume. Ndio anatuambia hapa, walikulli ummatin rasulun, kila umma umepelekewa mtume. Ay walikulli ummatin minal umami rasulun ursila, kuna mtume alipelekwa lihidayatihim, kwa ajili ya kuwapa uongofu hao watu. Fa idha jaa rasuluhum, sasa siku ya Kiyama atakapokuja mtume wao, qudhiya bainahum bilqisti, patahukumiwa baina ya wale watu wake kwa uadilifu. Hakuna atakayelalamika kwamba yeye anahukumiwa bila ya kuwa na taarifa ya tauhidi. Hakuna atakayelalamika kwamba yeye hakupatapo kusikia ulevi haramu. Hakuna atakayelalamika kwamba yeye hakupatapo kusikia dhulma haramu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atawahukumu watu baina yao bilqisti, kwa uadilifu. Ndio Imamu Ibn Kathiri anasema fakullu ummatin, kila umma, tu'radhu ala Allahi, utapelekwa mbele za Allah, bihadrati rasuliha, pamoja au akiwepo mtume wa umma huo, wa kitabu aamaliha, na utapelekwa pamoja na daftari la matendo iliyofanya umma huo, min khairin wa sharrin shahidun alaiha, hilo daftari litakuja litowe ushahidi juu ya umma huo. Wa hafadhatuhum, watapelekwa na wale mahafadha, minal malaikati shuhudun aidha, wakiwa ni mashahidi vile vile. Katika Suratu Zumar Allah tabaraka wa taala anasema wa ashraqatil ardu binuri rabbiha wa wudi'a alkitabu wajia binnabiyina, wataletwa mitume, washuhadai, wataletwa na mashahidi, wa qudhiya bainahum bilhaqi, viumbe watahukumiwa baina yao kwa uadilifu, wahum la yudhlamuna, ili hali wao hawatadhulumiwa. Sasa katika Suratu Zumar anasema wataletwa mashahidi, wajia binnabiyina washuhadai. Katika Suratu Fusilati anasema wa yauma yuhsharu a'da'u llahi, na siku ambayo watakusanywa maadui wa Mwenyezi Mungu, ila nari, wakipelekwa motoni, fahum yuzaun, watakuwa wanakokotwa na kuburutwa, hata idha jauha, mpaka watakapofika katika Jahannam, shahida alaihim sam'uhum, utatoa ushahidi usikivu wao, masikio yao yatatoa ushahidi, wa absaruhum, macho yao yatatoa ushahidi, wa juluduhum, na ngozi zao zitatoa ushahidi, bima kanu yaamaluna, kwa yote waliokuwa wakiyafanya, Maana yake walikuwa wanayafanya mbele ya mashahidi ambao siku ya Kiyama watakuja kushuhudia. Masikio yatakuja kutoa ushahidi, macho yatakuja kutoa ushahidi, ngozi zitakuja kutoa ushahidi, miguu itakuja kutoa ushahidi siku ya Kiyama. Anazungumza hivyo Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wale wenye viungo hivyo, qalu lijuludihim, watasema katika dhumuni za kuzilaumu ngozi zao, watasema katika dhumuni la kuzilaumu ngozi zao, wanasemaje? Lima shahidtum alaina, kwa nini nyinyi mmetoa ushahidi dhidi yetu, ili hali nyie ngozi, nyie masikio, nyie macho, mikono na kadhalika, sote tunakwenda motoni? Qalu, ngozi na wenzake watajibu, antaqana Allah, ametuamrisha tuseme Mwenyezi Mungu yale tuliyoyashuhudia, alladhi antaka kulla shay'in, ambaye yeye ndiyo mwenye uwezo wa kukitamkisha kila kitu, msitulaumu. Kwa hivyo elewa, popote unapokwenda unakwenda na mashahidi wako. Ukifanya mema, mashahidi wako watakutolea ushahidi mbele za Allah kwa mema unayoyafanya, na ukifanya mabaya, hata kama umefunga milango, elewa mashahidi uko nao hapo kitandani, na kwamba siku ya Kiyama wataeleza mpaka shuka lililotandikwa katika kitanda. Tayib, haya ndiyo anayotufahamisha Allah Subhana, na madhumuni makubwa anatutaka tuwe na tahadhari, anatutaka tuishi kwa hofu katika dunia, kwani wenye kuishi na hofu ya Allah katika dunia, Mungu amewaandalia mazuri mazuri akhera. Anatuambia, wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya almaawa. Lazima mwanadamu katika dunia hii akipewa chakula kula ajiulize ni halali. Akitaka kuvaa nguo anayotaka kuvaa ajiulize ni halali yangu kuvaa. Amechaguliwa nafasi ya kuongoza, ajiulize kweli nafasi hii mimi ni halali kwenda kusimamia? Si tu kwa sababu kuna mshahara mkubwa. Inawezekana nafasi unayokwenda kusimamia ndiyo hilaki yako na maangamizi yako. Kwa hivyo lazima kwanza, kabla ya kulikubali jambo, uwe na tahadhari na kutafakari. Je, hapa mimi pananistahikia kama Muislamu? Mboni mie ndo nimekuwa mkuu wa vileo Zanzibar? Mimi ndiyo ninayepokea majahazi mangapi yamekuja na katuni za ulevi? Mungu nitakwenda kumwambia nini? Mshahara wangu kweli mkubwa, lakini kwa Mungu je? Lazima hilo lijulikane. Wewe unayepokea makatuni ya ulevi na kusaini, kila atakayekunywa chembe moja ya ulevi ule, na wewe unahesabiwa umelewa. Utalewa mara ngapi? Tayib, wayakuluna, makafiri kwa jeuri, makafiri kwa inadi, kwa kutokuamini siku ya Kiyama, wanasema kwa njia ya kejeli na istihizai, mata hadha alwa'du, hichi kiyama tunachoambiwa kila siku, kesho kiyama, ahadi hii itatekelezeka lini? Mata hadha alwa'du, hii ahadi itatekelezeka lini? In kuntum sadiqin, kama nyinyi Waislamu mnasema kweli, ipo siku dunia hii itavunjwa vunjwa Na watu watahama katika dunia wakafufuliwe huko akhera na walipwe kwa hayo ambayo nyinyi munasema. Ay qala kufaru makkata mata hadha aladhabu alladhi ta'iduna bihi, itakuja lini adhabu mnayotuahidi? In kuntum sadiqin, kama nyinyi munasema kweli. Anasema mfasiru wa hadha alqawlu minhum, maneno haya yanayotoka kwa makafiri, ala sabili sukhuriya wal istihzai, wanayasema maneno haya kwa kejeli, wanayasema maneno haya wakiwa hawaamini kama kuna siku kweli kitakuja kiyama, kama kuna siku kweli itakuja adhabu. Qul, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, la amliku li nafsi, mimi Muhammad similiki nafsi yangu dharran, siwezi kuimilikia madhara, wala naf'a, wala siwezi kuimilikia nafsi yangu manfaa yoyote. Ai la astatiu, siwezi an adfaa ala nafsi dharra, kuiondoshea nafsi yangu madhara, wala ajlibu ilaiha naf'a, wala siwezi kuifutia manfaa. Walaisa dhalika li wala lighairi, hilo siliwezi mimi wala haliwezi mtu mwingine yoyote. Wayakuluna, wanasema makafiri, mata hadha alwa'du, iyo adhabu mnayotuwalikia, adhabu ya siku ya Kiyama, adhabu ya moto wa Jahannam itakuja lini? In kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi munasema kweli. Maelezo haya ya kutaka kukijua kiyama kitakuja lini, hili kwa Mtume Muhammad ni suala lililo nje ya uwezo wake. Hata alipokuja mwalimu wake Jibril akamuuliza katika zile nguzo tatu za dini, akamuuliza nguzo za Uislamu, akamuuliza nguzo za iman, akamuuliza nguzo za ihsan. Hizi ni nguzo tatu za dini. Lakini katika aliyomuuliza, alimuuliza wa matasaa ya Rasulallah, kiyama ni lini? Mtume akamjibu Jibril, mal mas'ulu, hakuwa aliyeulizwa bi'alama, kwamba yeye anakijua vizuri zaidi kiyama na ujio wake, minasaili, kuliko anayeuliza. Neno a'lama maana yake sio kwamba Bwana Mtume hajui, lakini bi'alama, hakuwa mjuzi zaidi Muhammad wa kukijua kiyama minasail, kuliko anayeuliza. Anayeuliza yeye ni mjuzi zaidi wa kiyama. Ikaja katika Suratul Jinni kufahamisha kwamba kiyama hakuna anayekijua. Anasema hatta idha raau ma yuaduna, hao makafiri wanaopinga kiyama, makafiri wanaopinga kufufuliwa, hatta idha raau ma yuaduna, wataendelea kupinga mpaka pale watakapoona ma yuaduna, yale wanayoahidiwa. Fasayalamuna, wakati huo ndio watakuja kujua man adhafu nasiran, nani mwenye watetezi walio madhaifu, au akina Lata na akina Manata na wengine. Wataona siku hiyo kwamba kumbe hawawezi kuwatetea. Wa aqallu adada, Na nani mwenye watu wale walinzi au watetezi wachache. Aya ikaendelea, kul in adri, sema uambie makafiri, mimi sijui kama Muhammad. Kul in adri, sijui, aqaribu ma tuaduna, hayo mnayoahidiwa yako karibu, mimi sijui. Am yaj'al lahu rabbi amada, au Mwenyezi Mungu ameyafanya hayo kuwa na muda kidogo. Alimul ghaibi, yeye peke yake ndiyo anayeyajua mambo ya mbali. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, katika mambo yake ya mbali hamfahamishi yoyote, illa man irtadha min rasulin, isipokuwa yule aliyemridhia katika mijumbe yake. Kwa hivyo wanapouliza kuhusu kiyama, Mtume sallallahu alayhi wasallama yeye anaambiwa tu awaeleze, mimi kiyama sijui kitakuja lini, lakini kiyama kitakuja. Na katika ashratu zake anatuambia Mwenyezi Mungu katika Suratul Inshiqaqi, idha samau inshaqqat wa adhinat lirabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat. Wakati huo yakitokea haya, ndiyo sasa dunia itakuwa inaharibiwa, na kwa maana hiyo maisha ya dunia yatakuwa hayapo tena yakitokea hayo. Aya inaendelea, kuli, sema Muhammad, la amliku linafsi, mimi similiki nafsi yangu, dharran, similiki madhara, wala naf'a, wala similiki manfaa yoyote. Siwezi kuiondoshea madhara wala siwezi kuiletea manfaa. Aila astati'u an adfaa an nafsi dharran wala ajliba ilaiha naf'a, wala kuiletea manfaa. Walaisa dhalika li wala lighairi, hilo haliko katika uwezo wangu mimi wala mwingine yoyote. Hakuna anayeweza yeye mwenyewe kujiondoshea madhara, wala hakuna anayeweza yeye mwenyewe kiuhakika kujiletea manfaa, illa ma shaa Allah, isipokuwa kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala atakitaka. Hicho akikitaka Allah, basi nitakuwa na uwezo wa kujiletea manufaa kwa hicho atakachokitaka, na nitakuwa na uwezo wa kuondosha madhara kwa hicho alichokitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Hii aya baadhi ya watu wanapokuwa wanamzungumza Bwana Mtume kwamba yeye ni kiumbe kama viumbe wengine, huwa kidogo hawatendi haki kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yeye famablaghul ilmi annahu basharun wa annahu khairu khalqi llahi kullihim. Ni kweli Bwana Mtume ni kiumbe, lakini bado yeye ni mbora kuliko viumbe wengine wote. Sasa Mwenyezi Mungu anaposema kul la amliku linafsi dharra wala nafa, hapa husema wenye kusema kwamba Mtume hana manufaa yoyote ya kunufaisha wala hana madhara yoyote ya kudhuru, lakini huwa hawafiki katika kauli ya Allah illa ma shaa Allah, isipokuwa kwa lile ambalo Allah atataka. Akiniwezesha basi mimi nitadhuru, akiniwezesha mimi nitaleta manufaa. Ndio illa masha Allah. Lakini mimi kama mimi siwezi kuleta madhara Wala siwezi kuleta manfaa illa ma sha Allah. Katika Suratul A'rafi kuna aya kama hii, qul la amliku li nafsi naf'an wala dharra illa ma sha Allah, isipokuwa Allah kwa kile ambacho atachotaka. Walau kuntu a'lamu lghaiba, kama ningelikuwa na ilmu ya mambo ya ghaibu, lastakthartu min alkhairi, ningelifanya uwingi zaidi katika mambo ya kheri. Wama massani suu, na nisingefikwa na ovu lolote. In ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun, sifa yangu mimi ni kuwapa habari njema wale watakaoamini na kuwahofisha wale ambao. Illa nadhirun, mimi ni mhofishaji, wa bashirun, na mtoaji wa habari njema, liqaumin yu'minun, kwa wale watu walio na sifa ya imani. Kwa hivyo Bwana Mtume kwa nafasi yake kama mwanadamu hajui mambo yaliyofichikana, mambo ya ghaib, isipokuwa kama aya ilivyokuja kusema illa manirtada min rasulin, wako wajumbe ambao Allah mwenyewe amewaridhia, amewapa baadhi ya mambo ya ghaib. Sasa mtu kuja kusema kwamba mtume hajui hata kitakachotokea baada ya dakika 5 ni kumshushia hadhi Bwana Mtume, kwa sababu Bwana Mtume kuna maneno ambayo Allah alimfahamisha mtume wake, ameyazungumza, yanatokea leo, na yeye kasema miaka 1400 na iliyopita. Kwa hivyo kwa aliyoyataka Mwenyezi Mungu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anadhuru na ananufaisha. Kwa kipengele gani? Illa ma sha Allah, ai illa ma sha Allahu, isipokuwa anachokitaka Allah, an amlikahu, kukimiliki, basi mimi nitakimiliki hicho, wa aqdira alaihi, na kuwa na uwezo nacho hicho nitakiweza. Fakaifa aqdiru an amlika mastaajaltum bihi min aladhabi, vipi niweze mimi kuharakisha au kukimiliki kile ambacho nyinyi munakiharakisha katika adhabu? Hicho hakiko katika uwezo wangu, mpaka Mungu kama ataniwezesha basi. Likulli ummatin, kila umma, Allah anasema ajalun, kila umma umepangiwa muda wake wa kuishi katika dunia na kuondoka katika dunia, kuja katika dunia na kuondoka katika dunia. Ay likulli ummatin waqtun ma'lumun, kila umma una wakati unaojulikanwa mbele za Mwenyezi Mungu. Lihilakihim wa adhabihim, kwa kuhilikishwa na kuadhibiwa na kadhalika. Idha jaa ajaluhum, sasa utakapofika muda wa kuondoka kwao duniani, fala yastaakhiruna sa'atan, hawana miundo mbinu ya kuweza kuchelewesha wakasema kama ilikuwa iwe saa 7 tufanye angalau miundo mbinu ifike japo saa 9. Mtu anayetaka kuaga arudi kwa mkewe akaage, alafu mimi ndiyo nitakufa. Suratu Yasini inatuambia fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Allah atakapokuwa ameshahukumu lake, huyu afe sokoni, huyu afe msikitini, huyu afe shambani, fala yastati'una tawsiyatan, wakati huo hawataweza tena kuhusiana, Wala ila ahlihim, wala katika familia zao na majumba yao, yarjiun, hawataweza kurudi, bora nikafe na wanangu. Ujue kama utaweza kurudi uko nyumbani, ndio ulikuwa umepangiwa huko, lakini muda wako ukifika, mahala popote utakukamata umauti. Kama ni umauti, kama ni maradhi, kama ni maradhi, yatakufika popote utakapokuwa. Kwa mnasaba wa aya kama hizi, ndiyo Mtume akatwambia ittaqillaha haithu ma kunta, popote utakapokuwa shikamana na taa ya Mola wako. Inawezekana hapo ulipo ndipo ukadirikiwa na umauti. Usije ukasema sasa hivi niko kazini, hapa kazini usilete mambo ya Mungu. Unaweza ukaondoka hapo. Kuna watu walirtadi wakazungumza hivyo, hapa habari za Mungu usilete. Mungu akasema kama zisiletwe habari za Mungu, nakuja mwenyewe kukuonyesha kwamba Mungu nipo. Umefahamu? Taib, likulli ummatin ajalun, kila umma Allah tabaraka wa taala anasema ameukadiria muda wake. Kama ni adhabu una muda wake. Mungu hafosiwi wala hashinikizwi. Kama Mungu yupo basi mkono wangu usikunje. Mungu hafanyiwi hivyo. Unaweza ukafanya kejeli kama hizo utakavyo, lakini atakapokuja kukutia mkononi yeye Mungu, wala ufikirii kwa ile jeuri ulioifanya, anakuchukua pole pole. Kwa hivyo Mungu hashinikizwi. Ndiyo likulli ummatin ajalun, kila umma Mwenyezi Mungu ameuwekea muda wake. Ay likulli ummatin waqtun ma'lumun lihilakihim wa adhabihim idha jaa ajaluhum, utakapofika muda wao, fala yastaakhiruna sa'atan, hawawezi kuchelewesha hata sekunde moja, wala yastaqdimun, wala hawawezi kuutangulia ule muda aliyoupanga Mungu kabla haujafika, alafu waseme kama tushaamuliwa kufa, sie tunakufa kabisa mwanzo, basi aje kutukuta sie tushakufa. Hilo vile vile haliwezekani. Utabaki katika dunia kwa muda aliyoupanga Mungu na utaondoka katika dunia kwa muda aliyoupanga Mungu. Wa anfiku min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu fayaqul rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Allah anatoa taarifa, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa, haijapatapo kutokea na haitatokea hapo, haijapatapo kutokea kwamba kulikuwa na kiumbe yoyote yule alafu Mungu amcheleweshe muda wake wa kuondoka, na haitatokeapo hivyo. Wacha watu waendelee kitaaluma za kitabibu, wamuwekee mashine, zitakuwa zinapumua mashine tu, lakini mtu kashaondoka zamani. Umefahamu bwana? Wakati mwingine unaweza ukapewa matumaini, anapwesa pwesa kidogo, kumbe zile mashine zinastuliwa tu. Umefahamu eh? Zikishtuliwa anacheza cheza, kumbe yeye zamani hayupo. Tayib, walan yuakhira Allahu nafsan, izingatie aya hiyo, idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu anajua mnayoyafanya. Tayib, likulli ummatin ajalun idha jaa ajaluhum fala yastaakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, ay fa idha jaa ajalu hilakihim fala yumkinuhum An yastaakhiru anhu, haiwezekani kwao kuchelewa wao wakaepukana na muda huo, saatan fayumhaluna, wakapewa muda, wayuakharuna, na wakacheleweshwa. Wala yastakdimuna qabla dhalika, wala hawawezi kutangulia kabla muda uliopangwa. Lianna qadaa Allahi, kwa sababu maamuzi ya Mungu waqi'un fi hinihi, yanatokea katika muda wake ambao Allah tayari alishapangia maamuzi yake yatekelezeke. Qul, sema Muhammad. Anazungumzwa Mtume Muhammad awaneneze washirikina wa Makka ambao ndio walikuwa hawataki kuamini na kukubali kwamba iko siku viumbe wote watahudhurishwa katika hadhara ya Allah kwa ajili ya malipo. Qul, sema Muhammad, araaitum, ebu nipeni habari. Araaitum, nielezeni, muna mikakati gani? Muna mipango gani? In atakum adhabuhu, itakapokujilieni adhabu ya Mwenyezi Mungu, bayatan, wakati wa usiku, muna mikakati na mipango gani labda ya kujikinga na adhabu ya Mungu? Au naharan, au ikiwajilia adhabu ya Mwenyezi Mungu wakati wa mchana, muna mikakati gani na mipango gani? Fama nafuukum fihi, wakati wowote itakapotokea hiyo adhabu ya Mwenyezi Mungu, manufaa yenu yako wapi nyinyi? Kama adhabu ya Mungu munayoiharakia ikija wakati wa usiku, mnanufaika nini? Adhabu ya Mungu ikija wakati wa mchana, mtapata nini? Waulizwe makafiri, anasema Mwenyezi Mungu, waulizwe makafiri. Ay kulli ulaika almukadhibin akhbiruni, nielezeni, in jaakum adhabu llahi laylan au nahara fama naf'ukum fihi madha yastaajilu minhu almujrimun. Maelezo ya aya hii, kama ingelikuwa tunazungumza mambo ya kawaida, ilikuwa tuseme wanakijua, lakini wanachokiharakia waovu, ile kudai adhabu ya Mungu, ile kudai kiyama kitakuja lini, wanakijua lakini wanachokiharakia. Maana wangelikuwa wanakijua wasingelifikiria kiyama kitakuja lini au adhabu ya Mungu itakuja lini. Madha yastaajilu minhu almujrimun, kwa maana istifham maanahu tahawilu wa ta'dhim, wanajua wanachokiharakia. Mboni ni jambo kubwa sana, siku ambayo mtoto anamkimbia baba, baba anamkimbia mtoto, mume anamkimbia mpenzi wake aliyekuwa akimwita my love, aliyekuwa akimwita my dear, aliyekuwa akimwita my hand. Yote hayatoshi, anamwita my panado. Manake hata akipata homa akikumbatiwa na mpenzi wake anapona homa kwa my panado wake. Lakini siku hiyo ndio yafiru lmaru min akhihi wa ummihi. Aya hizi zinatueleza kwamba hii siyo siku ya maskhara, siku ambayo la yasalu hamimun hamima, siku ambayo wapenzi marafiki, hakuna anayemuuliza mwenzie, mwenzangu vipi, hali yako ikoje? Kila mtu likulli mriin minhum yaumaidhin sha'anu yughnihi, siku ambayo kila mtu ana lake linamtosha. Mpaka Mama Aisha alipomsikia Mtume anazungumza, tutafufuliwa hatuna viatu, tutafufuliwa khitani hatunayo, tutafufuliwa tukiwa wauchi. Mama Aisha hapo akaruka, ya Rasulallah, uriana.
Tutakuwa uchi, itakuwa fedheha ya kiasi gani? Anaambiwa Aisha, we mtu anafikiria kuangalia shamba la mtu limenawiri vipi, ikiwa yuko katika salama, ikiwa hajapata mapembe tu, hata mkewe anamsukuma chumbani. Umefahamu eh? Njaa, unafanya maskhara. Aisha, kila mtu atakuwa na jambo linamtosha mwenyewe. Yauma tarawunaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara nnasa sukara wama hum bisukara walakinna adhaba Allahi shadid. Ndio Mungu anawauliza makafiri, madha yastaajilu minhu almujrimun, wanakijua wanachokiharakia makafiri kije? Wanaujua uzito wake, wanaijua hali itakavyokuwa. Ndio istifham maanahu atahawilu wa ta'dhim, ay ma a'dhamu ma yastaajiluna bihi, ukubwa ulioje wa kile wanachokiharakia. Wanaharakia jambo kubwa sana. Kama yuqalu liman yatlubu amran wakhima madha tajni ala nafsika, unaichumia nini wewe nafsi yako? Mboni uko hivyo? Anaendelea kusema subhana athumma idha ma waqa amantum bihi. Wakati huo sasa kiyama kimeshadhihiri, kiyama kimeshatokea, watu wanakwenda kwa Allah. Athumma, wakati huo, thumma, ikisha tena wakati huo, athumma idha ma waqa, itakapokuwa imetokea hiyo adhabu, amantum bihi, ndiyo mtaamini wakati huo. Anatuambia Shekhe Muhammad Sabuni rahmatullah, fil kalami hadhfun, katika maneno haya kuna majazi hadhf, takdiruhu, makadirio yake, atuakhiruna al-iman, nyinyi ndiyo munaichelewesha imani ya kuamini kiyama na vinavyoambatana navyo, ila antuuminu biha, mpaka mfike kuja kuamini wakati kiyama chenyewe kiko uwanjani. Ndiyo maana yake. Wa idha waqaa aladhabu, itakapotokea hiyo adhabu, wa ayantumuhu, na mukaiona adhabu, fama faidatul iman, wakati huo imani haina faida tena. Nini faida yake imani? Wama nafuukum fihi, mtanufaika na nini wakati kiyama ndiyo kimeshafika? Hata mkisema tumeamini hivi sasa. Kauli ya Mwenyezi Mungu inasema hivyo. Makafiri watakuja kusema sami'na wa sami'na wa absarna, sami'na, tumeona sisi ya Rabbi, na tumesikia ya Rabbi kwamba haya uliokuwa ukitwambia ni ya kweli. Farji'ina, tunaomba tupate nafasi ya upendeleo, turejeshe duniani, naamal, tukafanya amal ghaira alladhi kunna naamal, hatutafanya tena yale yale tuliyoyafanya. Wanakuja kusema wakati wameshafika katika uwanja wa hukumu, nafasi hiyo hakuna tena. Absarna wa sami'na farji'na, tumeona tumesikia, tunaomba nafasi ya upendeleo. Allah nafasi hiyo hatoitoa. Wazee wangu, walimu zangu, nafasi hii aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala ni nafasi muhimu sana. Tusije tukacheza katika wakati huu ambapo tupo katika dunia, katika marhala tano ambazo mwanadamu anapita katika marhala hizo. Kituo ambacho sisi tupo ndio kituo muhimu kabisa cha maisha ya hivyo vituo vingine tunavyokwenda. Tukilikoroga hapa, huko tunakokwenda hatuwezi kutengenea tena.
Tukikosa kuwa watiifu hapa, huko tunakokwenda hata tukiwa watiifu hatufanikiwi tena. Nafasi tulionayo hii, wenzetu walikaa, wamepita hapa, wameondoka, na sisi leo tupo. Tuwe tuna uhakika inawezekana kesho mmoja wetu akatangazwa miongoni mwa waliokwisha kuondoka. Kwa hivyo tujiandae na safari. Tunajiandaaje? Turudi kwa Allah pale tulipoteleza, tumwambie Allah bila ya haya, ya Rabbi, nimeteleza sana mie, nimefanya madudu mengi, ya Rabbi, narudi kwako, nisamehe ya Allah, najuta kwa nini nilifanya yale. Mwambie Mwenyezi Mungu, mlilie Mungu atakupokea wala hana tabu. Wa qul liibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Munachelewesha kuamini, munachelewesha maandalizi ya kuelekea kwa Allah. Kisha huko idha ma waqa, pale itakapotokea adhabu au kitakapotokea hicho kiyama, amantum bihi, ndiyo nyinyi muje muamini. Alafu watakapokuwa wakisema tumeamini, kwa wakati huo Allah awaulize alana, hivi sasa tena, wakad kuntum bihi tastaajilun, na nyinyi mulikuwa munaiharakisha adhabu ije. Ayuqalu lakum, patazungumzwa kuambiwa, ayuhal mujrimun alana tuuminuna, munaamini wakati wa kustarehe na kuneemeka, nyie ndio munaamini. Sawasawa wakati wa kuvuna, wewe ndio unashika jembe kwenda kulima, utawachekesha watu wanaojua kulima. Alana tuuminuna waqad kuntum qablahu tahziuna, mnafanya shere, wataskharuna, na mnafanya taskhir, watastaajiluna nuzula aladhab, mulikuwa mnaharakisha mnataka adhabu ije. Thumma qila lilladhina dhalamu, baada ya maamuzi ya Allah patasemwa kuambiwa wale madhalimu, dhuqu adhaba alkhuldi, onjeni adhabu ya ukazi wa milele. Neno dhuq lina maana ya kuonja, kwa maana adhabu katika Jahannam haizoeleki, ndiyo kila dakika inakuja katika sura mpya. Ndiyo maana ya kuambiwa dhuq, onja, fadhuqu falan nazidakum illa adhaba, endeleeni kuonja aina kwa aina za adhabu. Kwa hivyo patasemwa waambiwe, basi endeleeni. Qila lilladhina dhalamu dhuqu adhaba alkhuldi, ay dhuqu aladhaba daima alladhi la zawala lahu wala fanaa, hakuna kuondoka wala hakuna kutoweka. Adhabu itawaendelea na nyinyi milele na milele. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia hivyo makafiri. Tayib, hal tujizauna, hamlipwi nyinyi illa ma kuntum taksibun, isipokuwa ni malipo ya yale machumi muliokuwa mkiyachuma. Allah atawaambia kwamba malipo mnayoyalipwa si kwa sababu ya kuonewa, haya ni malipo mnayostahiki, na Mungu ni mwadilifu, ndiyo maana akawalipa kile ambacho mnastahiki. Jazaan wifaqa innahum kanu la yarjuna hisaba wakadhabu biayatina kidhaba wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba fadhuqu falan nazidakum Illa adhaba. Mungu anawambia hivyo makafiri, hal tujizauna, hamlipwi nyinyi, illa bima kuntum taksibuna, isipokuwa kwa yale ambayo mulikuwa mkiyachuma. Aya yetu ya mwisho, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumzungumza Bwana Mtume, wayastambiunaka, wanakutaka habari makafiri, ahaqun hu, ay wayastakhbirunaka ya Muhammad, wanakutaka wajue. Fayakuluna, wanasema ahaqu ma wa'adtana bihi min aladhabi walba'thi, ni kweli Muhammadi unachokisema? Qul, sema Muhammadi, kwa maana ya naam, ni kweli kuna moto huko kwa wenye kwenda kinyume na amri za Allah, kuna pepo huko kwa wenye kutekeleza amri za Allah. Wa rabbi, na muapa Bwana wangu, innahu la haqqun, hicho mnachokizungumza ni haki. Ay qul na'am wallahi innahu kainun la shakka fihi wama antum bimu'jizin, na wala msidhani nyinyi munaweza mkashinda kumkimbia Mwenyezi Mungu asije akawatia mkononi. Fikira hizo ziondoweni kabisa, ziondoweni. Mwenyezi Mungu atawatia mkononi na atawalipa kwa mujibu wa yale yote ambayo mlikuwa mkiyafanya. Wayastambiunaka, wanakutaka fatwa, wanakutaka uwaeleze ukweli. Ahaqun huwa, je kuhusu kiyama? Je kuhusu moto? Je kuhusu sirata na vitu vingine vingine? Ahaqun huwa, ni kweli hayo? Qul i wa rabbi, sema naam, hayo ni ya kweli, na muapa Mola wangu, innahu la haqqun, hiyo ni haki. Wama antum bimuujizin, na eleweni kwamba nyinyi hamtashinda, kwamba labda Mwenyezi Mungu atawaponyoka. Katika Suratul Qiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasimulia, anasema bal yuridu linsanu liyafjura amama yasalu ayyana yaumul qiyama. Allah akasema fa idha bariqa albasar, kama mtu anataka kujua, fa idha bariqa albasar wa khasafa alqamar wa jumia ash-shamsu wal